Awali ya yote kabisa, ninapenda kuwakaribisheni wote katika Shirika la Viwango Tanzania TBS, na hususan katika kikao hiki maalum baina ya TBS na ninyi wadau ambao ni wazalishaji, wengine ni waingizaji na wengine ni wasambazaji wa bidhaa za mabati, koili za kutengeneza mabati, nondo na steel section ambazo zinahusisha square pipes, round pipes na flat bars. Ninawashukuru sana kwa kuitikia wito wa kikao hiki na kuweza kuhudhuria kwa wingi. Mmehudhuria kwa wingi na mmehudhuria bila kuchelewa. Kwa hiyo niwashukuru sana na kuwapongeza. Hii inaonyesha kuwa mko tayari katika kushirikiana na TBS ili kuhakikisha ubora wa bidhaa hapa nchini. Ndugu washiriki, TBS imeandaa mkutano huu mahususi kwa lengo la kukuza uelewa wenu kuhusu matakwa ya sheria ya viwango sura 130 ambayo ndio sheria iliyoanzisha TBS na iliyoipa TBS haya majukumu ya udhibiti, lakini pia matakwa ya kanuni mbalimbali zilizotungwa chini ya hii sheria ya viwango pamoja na sheria ya wakala wa viwango, wakala wa vipimo nchini, pamoja na viwango vya kitaifa vya bidhaa ambazo mnahusika nazo, ambazo kimsingi tumelenga mabati, koili za kutengeneza mabati, nondo, square pipes, round pipes na flat bars. Aidha, pia kikao hiki kimeandaliwa kama mwendelezo na kutekeleza azimio la kikao kilichopita, ambapo pia wadau walipendekeza kwamba vikao vya namna hii viwe vinafanyika mara kwa mara. Kwa hiyo shirika ni sikivu na limeitikia lile azimio na tumefanya hiki kikao kama ambavyo tulikubaliana. Na kwa mantiki hiyo basi, katika kikao hiki wataalamu wa TBS walioko hapa kwa kushirikiana na wataalamu kutoka Wakala wa Vipimo Tanzania watatoa mada za msingi ambazo zinalenga kuwajengea ninyi uelewa wa namna bora ya kuzingatia viwango vya ubora wa bidhaa mnazohusika nazo katika kuziingiza hapa nchini, katika kuzizalisha na kuzisambaza. Vile vile kupitia kikao hiki mtaweza pia kupata fursa ya kupata taswira ya hali ya ubora wa bidhaa katika soko, ili pia iwape fursa ya kujitathmini nyinyi wenyewe na kutambua wajibu wenu katika kuimarisha uzingatiaji wa matakwa ya sheria, matakwa ya kanuni pamoja na matakwa ya viwango. Mabibi na mabwana, ni ukweli usiopingika kuwa ninyi nyote hapa kwa kuzingatia shughuli mnazofanya katika hii sekta mnahusika sana katika bidhaa hizi ambazo kimsingi zinatumika kwa ajili ya ujenzi, na bidhaa hizi zinachangia kwa kiasi kikubwa sana katika uchumi wa taifa letu. Na vile vile ni vyema kufahamu kuwa azma ya serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kujenga uchumi imara, wenye nguvu, wenye ushindani na uchumi endelevu. Hivyo basi, katika kuunga mkono mipango na jitihada za serikali yetu, TBS inawajibika kikamilifu katika kuhakikisha kuwa bidhaa zote zinazozalishwa hapa nchini na zile zinazoingizwa kutoka nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na bidhaa za ujenzi kama ambavyo mnahusika nazo ninyi, zinakidhi matakwa ya viwango ili kukuza uchumi wetu wa nchi yetu. Na kwa mantiki hiyo, TBS itaendelea kutilia mkazo swala la usimamizi wa viwango na kudhibiti kikamilifu ubora wa bidhaa hizo ili kuhakikisha kuwa zinaendelea kukidhi vigezo vya ubora vinavyostahili.
Kwa majina mimi naitwa Musa Haruni Mahundi, natokea kampuni ya Taishan Mabati. Leo tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2023 tumeitikia wito wa Shirika la Viwango Tanzania TBS.
Katika mkutano huu tunatarajia kupata mafunzo mbalimbali kuhusiana na masuala yote ya kuzingatia viwango katika kuagiza bidhaa, bidhaa hizi tunazozitoa kutoka nje ili kuweza kuleta soko lenye kuweza kuwepo kwa bidhaa ambazo zimekidhi viwango ambavyo vitaweza kwenda kusaidia katika masuala yote ya ujenzi, lakini pia kuleta ushindani baina ya wadau hawa, hasa katika masuala ya kibiashara, kwa sababu tunaamini kwamba moja kwa moja TBS inasimamia viwango. Kwa hiyo sasa kupitia mafunzo haya tunatarajia kuona kwamba wadau wataondoka na elimu ya jumla kuhusu masuala yote yanayohusu ubora na masuala ya viwango katika wanapoenda kukutana sokoni kule.